Tuenda kwenye njia za Mungu. Nazungumzia eneo la kina tu peke yake. Kipengele cha pili kwenye kina, andika njia za Mungu. Chap chap. Nimezungumzia asili ya Mungu na tabia za Mungu kwenye kina. Yaani maana yake unapoanza kuwa na kina na Mungu, unapokuwa na kina na Mungu au unapotembea na Mungu, na kushauri wekeza kuzijua asili za Mungu, wekeza kujua tabia za Mungu, alafu wekeza kujua pia mbili, njia za Mungu. Andika njia za Mungu. Zaburi 103 mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7. Njia za Mungu. The methodologies of God. Njia za Mungu, namna anafanya mambo, methodologies, mbinu za Mungu. Ziangalie, zimejaa kwenye Biblia. Zimejaa mno kwenye Biblia, mbinu za Mungu. Naomba niwafunze kitu cha muhimu sana hapo. Hapo cha muhimu sana hapo niende chapo. Zaburi 103 mstari wa 7. Attention yako ibaki na mimi. Haya, mstari wa 7 kwa sauti kubwa Biblia inasemaje?
Alijulisha Musa njia zake.
Alafu
Wana wa Israeli matendo yake.
msome vizuri. Alifanyaje?
Alijulisha Musa njia zake.
Alafu matendo yake.
Wana wa Israeli
Tunazungumzia kina na Mungu. Tunaposema una kina na Mungu, manake unajua njia za Mungu, unajua methodology za Mungu, unajua mbinu za Mungu, unajua namna za Mungu. Imagine ninyi mnashangilia maji yametoka kwenye mwamba gumegume. Musa anajua yametokaje. Nyinyi mnafurahia mikate kutoka mbinguni. Musa anajua imetokeaje tokeaje. Manake Musa alikuwa anajua njia za Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanafahamu matendo. Matendo manake ni ishara, ajabu na miujiza. Ndio matendo yanasema pale. But this man was very deep. Alikuwa anajua inatokea wapi. Wana wa Israeli walikuwa wanashangaa, maji yametoka kwenye mwamba, lakini Musa alikuwa anajua njia. Nisikizeni sasa. Kwenye Biblia yako pamejaa mbinu za Mungu. Sanana ambapo aliingilia mambo kati, namna anavyofanya. Biblia imejaa mbinu za Mungu. Biblia yako yote imejaa mbinu za Mungu. Musa ni mtu ambaye alikuwa na kina, lakini pia nakubali ya kwamba Daniel ni mtu ambaye alikuwa na kina. Si sawa? Nipe ushirikiano, si sawa? Nipe ushirikiano, si sawa? Labda usome Biblia. Wenzake wamepewa tamko na Nebukadreza. Wameambiwa hivi, msiponiambia niliota ndoto gani na msiponitafsiri hiyo ndoto mnakufa wote, na akawatajia muda. Wakamwambia hivi, hakuna mwanadamu duniani amewahi kumkumbusha mwenzake ndoto aliyowahi kuiota, kwa sababu ndoto ni picha iliyofungwa kwenye nafsi ya mtu. Unawezaje kuingia kwenye nafsi ya mtu ukachukua hayo mafundisho na hiyo picha alafu ukaifahamu? Ni kitu ambacho kiko very deep, haiwezekani. Wakasema hivi wale wachawi na waganga, labda miungu isiyo na makao na wanadamu ndio ina uwezo wa kufanya kitu, lakini sisi na uchawi wetu kuna mahali tunaishia. Ndio kuonyesha kwamba uchawi kuna mahali wako unaishia. Hata tukienda kuangalia mapigo vizuri, yale mapigo 10 ambayo Musa aliyadhihirisha pale Misri, utagundua walikata tamaa kwenye pigo la 4, la 4 na 5, kwenye chawa. Walishia kwenye chawa. Wakamwambia Farao, hiki ni chana cha Mungu. Hapa tunadili na Mungu hapa, hebu achana na hiki kitu. Waruhusu ondoke. Kwa hiyo wale wachawi wakasemaje? Hii kitu haiwezekani. Nebukadnezar akawaambia hivi, nitawaua msiponikumbusha. That was terrible. Wote mtakufa, wenye hekima wote na wachawi wote mtakufa msiponikumbusha. Wakawa wanajiandaa na kufa. Sasa mtu mmoja akaenda kumkumbusha, akaenda kumwambia Daniel, hivi na habari ya kwamba kesho mnakufa, kwa sababu na wewe ni mwenye hekima. Wenzako waliitwa na mfalme wakashindwa kumwambia ameota nini na kumtafsiria. Na wewe pia same tribe, sababu na wewe ni mwenye hekima. Watu wanaojua njia za Mungu, methodology za Mungu, mbinu za Mungu, alijua namna ya kufanya. Hakulia, hakuanza kupiga simu na kuanza kuambia watu, jamani, nimesikia kesho tunakufa, kwa hiyo tunataka tuwape taarifa. No. Alafu wala hakuwa anaweweseka, hakuwa na hofu, hakuwa na woga. Jamaa alikuwa amerest. Ukiona watu katika pumziko hilo, ujue wanajua njia. Wanajua njia. Wana wa Israeli wanalia, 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 nataka maji. Mungu anaambia Musa, njoo. Njoo huku mlimani tuongee kidogo. Wakatoka kule mlimani ndo jamaa anakuja na ishara. Lakini kuna jua zinatokea wapi?
Yes. Daniel akaenda kumwambia mfalme hivi, mbona amri imekuwa harsh, imekuja kali mno, afu ni haraka sana. Naomba tupewe muda mimi na wenzangu, alafu tutakuja kumtaarifu mfalme, tutamwambia aliota nini na maana yake. Jamaa alikaenda kuomba. Nilivyoomba, akaomba na wenzake, akaomba na wenzake, akalala. Alivyolala akaanza kuota ndoto ya Farao, ndoto ya Nebukadnezar. Akaanza, ndivyo ilivyokuwa, yani manake alivyolala akaanza kuona picha hiyo ndoto. Si sawa? Kwa kifupi ni kwamba aliota yeye. Akaanza kuiona hiyo ndoto yote, akaifahamu, akapata na tafsiri yake, akaamka. Alipoamka akaenda, akapewa nafasi, akaambia nisikilize, mtu kama aliota kosea umdanganye, kwa sababu hiyo ndoto ipo kwenye roho yake, ni imefungiwa tu. Wewe ukimdanganya roho yake inajua. Alivyoanza kuielezea, exactly hiyo ndio yenyewe, akampa na tafsiri. Aliwezaje wezaje? Wale jamaa walikuwa wanajua njia za Mungu bwana, hatuwezi kupinga hiyo kitu kwamba walikuwa wanajua namna Mungu anafanya mambo, kwa sababu haiwezekani ikawa rahisi hivyo. Nikawa najifunza kwa habari ya Daniel, nikagundua wakati Shadrach, Meshach na Abednego wamekamatwa wanatumia kwa tanuru la moto, nikawa najiuliza maswali, Daniel alikuwa wapi? Ndio swali nilikuwa najiuliza, alikuwa hayupo. Na kwa mujibu wa neno la Mungu pale utagundua kwamba aliwaita watu wote. Listen to me, sijaribu kunisikiliza, nisikilize. Alikuwa wapi? Maana yake Daniel mfalme alikuwa anamfahamu. Kuna affairs ambazo mfalme alikuwa haziingilii. Alikuwa anamjua ni mtu strange kwa level ambayo siwezi kuingilia aina fulani ya affair. Kama atachukua aina fulani ya watu atawachukua, lakini sio yeye. The man was so deep. Kwa nikisema kina na Mungu nazungumzia njia za Mungu. Nenda kwenye Biblia utakutana na methodology, utakutana na namna Mungu anafanya mambo, mbinu za Mungu alizowafunulia wanadamu. Hana mtoto, akamwekea mbinu pale, akaenda kukaa hekaluni, funga na kuomba, funga na kuomba. Tena ni heartfelt prayer, continual prayer. Sizungumzia yale maombi ya safari, sizungumzia ya maombi, nazungumzia deep prayer, heartfelt prayer. Yale maombi ilikuwa ni ya ndani ya moyo mpaka mdomo unakosa maneno, ndani ya heartfelt. Check sasa, akuzaliwa tu mtoto, akazaliwa sauti ya Israeli, akaja kuwa majibu ya kitaifa. Walikuwa wanajua. Haiwezekani Hana akatuletea Samueli na tuseme kwamba hajui. Kuna kitu alikijua kwa habari ya Mungu. Niambie kwa habari ya Yabezi. Huwezi kuniambia kwamba Yabezi kitabu kinaongelea vitu vingine kabisa, alafu Biblia inasema Yabezi akamlingana na Mungu. Nenda mkasome Biblia vizuri. Walikuwa wanazungumzia vitu vingine kabisa, alafu kakaingizwa ka story ambacho hakana mahusiano na juu wala chini. Maana yake kwa namna walivyokuwa wanajua njia za Mungu wale jamaa, ikifika kwao Biblia ina stop kidogo. Ina stop, inaingiza mada ambayo haina mahusiano, cha msingi tu tuingize habari yake hapa, japo hakuna connection. Nilitafuta kujua Yabezi katika zile ule uzao uliokuwa unasema pale juu hayupo, chini hayupo, ila Yabezi akamlingana Mungu. Umetokea wapi mzee? Mbona kitu tunasema ni kitu cha tofauti, lakini habari yako pia ni ya tofauti. Walikuwa wanajua njia za Mungu. Alimlingana Mungu na Mungu akabadilisha maisha yake. Huwezi kusema kwamba huyu mtu amjui Mungu. Alikuwa anajua njia za Mungu. Kwa kifupi ni kwamba yote kwenye Biblia ambaye alikuja na matokeo, alikuwa anajua njia za Mungu. Kwa invest kujua njia za Mungu. Unazifahamuje? Very simple. Soma Biblia yako vizuri, utazifahamu. Zimejaa. Tumia approach mbalimbali. Zile approach ambazo zimetumika kwa Biblia ndio njia za Mungu, ndio amezifunua hizo, tujue namna anavyoweza kufanya. Kalabashanda rabakosa mando robosai. Unamfahamu Mungu vizuri, namna anafanya mambo yake, very mysterious. Ukiniambia kwamba nakosa kibali, God is very fair, very fair. Alipoona Lea ana jicho limekata kona kidogo na Raheli ndo amepata kibali, akasema hivi, unajua zamani ilivyokuwa, ukimpenda mwanamke alafu huyu usimpende, Maanake kuanzia siku hiyo uruhusiwi kwenda kulala huko. Kila siku nalala kwa huyu. Mungu akamwangalia Lea. Yamkini na miezi 4 hajaonana na mume wake. Mume wake kila siku akitoka kule kazini anaenda huko. Kazini anaenda huko. Mungu akasema hivi, tafanya kitu cha kumfanya Mr. Yakobo aingie kwa mwenye jicho ambalo limekata kona kidogo. Afanya kitu. Mungu akatengeneza kambinu kadogo tu. Akafunga tumbo la Raheli, alafu akafungua tumbo la Lea. Lea akaanza kuzaa. Hakuna mwanaume asiyependa watoto. Kwa Yakobo akajikuta analea watoto kwa nyumbani. Wow. Wow. Wow, Ruben. Ruben. Akakaa pale pale. Anataka kutoka toka kidogo, mpango kutoka toka kidogo, akaongeza mwingine. Mungu very fair. Huwezi kuniambia kwamba oh hivi na hivi na hivi. No, tusome Biblia vizuri. Utapata methodology za Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Kama unaelewa sema amen kwa ujasiri. Ndivyo alivyo Mungu. Kwa hiyo kuwa na kina na Mungu ni kuzijua njia za Mungu. And there is nothing powerful kama kwenda mbele za Mungu kwenye moyo wako ukiwa unajua hiki ninachokifanya ni moja ya methodology za kibiblia, ni moja ya namna za kibiblia. Hakuna kitu kina nguvu kama hicho. Kina nguvu sana. Hizo ni njia za Mungu. Kwa hiyo Musa alimjulisha njia zake wana wa Israeli matendo yake. Jua njia za Mungu. Unamwona Daudi alikuwa ni mtu anayejua njia za Mungu. Daudi wenzake anamwambiaje? Ayayaya, hii ndio siku ambayo Bwana alisema ya kwamba atamtia adui yako chini ya miguu yako. Hii ndio siku. Kwa hiyo nyosha tu mkuki wako. Yaani ukinyosha tu hivi umemchoma Sauli, amekufa. Daudi akasema hii kitu sio nzuri. Siwezi kunyosha mkono wangu kinyume na masihi wa Bwana. Ndani yake akiwa anajua mafuta ameshaondoka kwake, yeye ndo anayo. Roho Mungu ameondoka kwake, yeye ndo anaye. Lakini akasema hivi, acha mimi nisimue huyu, Mungu amue kinamna yake. Hii kitu iondoke nyumbani kwangu na wanangu, isije kwangu, niwe mbali na hii kitu. Hakutaka hiyo mikosi. Daudi alipiga mahali Mungu alimwambia piga. Hivyo tu. Mimi kitu sitaki nyumbani kwangu, acha Mungu amue kinamna yake, siwezi kunyosha mkono. Lakini alikuwa na walali wa kunyosha mkono. Anajua njia za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kiti cha enzi cha Daudi ni cha milele. Ndio kitu Yesu amekikalia. Genius. Ndio ma genius ya njia za Mungu haya. Alikuwa anajua njia za Mungu. Na mtu mmoja ananielewa anachokisema? Kwa tukisema kina na Mungu maana yake unajua njia za Mungu. Njia za Mungu. Haya. Kwenye kina na Mungu pia kuna nguvu za Mungu. Sasa kuandika. Nimesema moja, tabia za Mungu na asili za Mungu. Nikasema mbili, njia za Mungu. Tatu, nguvu za Mungu, the power of God. Zaburi 105 mstari wa 4. Naposema uwe na kina na Mungu, maana yake utafute kuzijua nguvu za Mungu na kuwa